J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo. Taarifa ni nyingi sana ambazo zinachukua nafasi kwa hivi sasa. Nipo na ndugu yangu hapa, my brother Mandala. Bwana Mandala, upo vizuri?
Mandala Revolution.
Sema japokuwa unanitenga kaka.
Unaitwa Mandala Revolution, the anti Mandala Revolution, mapinduzi, gravity person.
Mandala mtu wa kufanya revolution. Bwana bwana, mimi nimesoma muda mrefu mambo ya historia nilishasahau. Tuanzie na hili kwa namna ambavyo Mo Dewji alivyoibuka na kuongelea mambo mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba. Tajiri amesema ametoa bilioni 87 tangia mwaka 2018 mpaka hivi sasa. Taswira gani imekuingia ama taswira gani umeiona baada ya tajiri kuzungumza katika klabu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Tuanzie na hapa kwanza.
Mimi nina mawazo tofauti kidogo watu walivyomuelewa tajiri. Unajua sasa hivi sisi Tanzania tunasema Simba, watu tunaendeshwa kwa nini? Tunaendeshwa kwa matamko ya watu, sio kwa uelewa wetu au kwa uwezo wetu wa kufikiria, si ndio? Yaani mtu anaongea anashindwa kuongea ukweli, anachuja ili madi ionekane kaika balance. Lakini kuna mtu atakuwa ongea ukweli. Ila ukimsikiliza Mo katoka katika mtego mmoja mkubwa sana, ambao mtego kama una akili nyingi, una mawazo makubwa, unamuelewa Mo kamaanisha nini au unamuelewa Mo kasema nini. Unajua wengi wana oh, bosi alitakiwa kama kweli hela anaweka, kwa nini no? Mo kazi yake sio kusimamisha watu kazi. Mo kazi yake ni kuweka pesa, si ndio? Timu Simba imefanya vibaya misimu minne hii. Kama imefanya vibaya, kwa hiyo lazima tuangalie sababu ni nini. Sababu kubwa Simba kufanya vibaya ukiangalia ni, yani ukiangalia sababu kubwa sisi tunapigania tunasema ni uongozi. Watu wengi wametujia juu. Hawa wasaliti wanaosema uongozi, kiongozi asemwi sijui nini. Je, swali linakuja. Tusipomsema sisi kiongozi atasemwa na nani? Tusipomweka sawa kiongozi sisi atakuwa na nani? Hata rais wa nchi mwenyewe anaongoza nchi, ila kuna baadhi ya watu wanamkosoa. Kukosolewa ni jambo la kazi, ni moja majukumu yake. Kama watu hao wanakukosoa, je, kukubali sawa? Hawa watu ambao wanakukosoa hawa ndio watu ambao wanakusifia. Mo kaja juzi kasema kwamba mimi naweka hela. Kama naweka hela, timu imefanya vibaya kwa sababu gani? Au wewe mdogo wangu unataka uamini kwamba Simba imefanya vizuri, unaamini iko?
Ni kwamba Simba imefeli.
Wewe ukiacha sasa, ukiniacha mimi Mandala, ukiacha Uyanga, ukiacha Usimba, ukimwacha si Kisugu, ukimwacha nani, wote waweke pembeni. Simama wewe kama mwandishi, unavyoangalia target za timu na ukubwa wa Simba na level ya Simba ilivyo. Misimu minne Simba imefaulu.
Simba imefeli sababu malengo makubwa ya klabu ni kuchukua ubingwa ligi kuu,
Kama Simba imefeli, ndio sisi mashabiki tunakuja kuoji, tunaangalia aliyosababisha Simba kufeli ni nani. Kufeli sio dhambi, lakini hauwezi mfululizo feli mfululizo ndio dhambi, si ndio? Sisi tunachopiga makelele timu yetu imefeli misimu minne mfululizo, si ndio? Sababu ni nani? Ili tuamini kama kweli Simba yetu imefeli, ndio maana tajiri anakuja mbele na kusema hela anaweka, na anasema kuna watu wananiambia siweki hela. Ni utetezi, kaja kujitetea tajiri kwamba mimi kazi yangu naifanya naweka hela. Kwa hiyo paka kaja kutuambia sisi wana Simba, wapo watu waliokuhamisha sisi kufanya nini? Kufeli.
ambao ni wakina nani?
Mtumio wa kwanza Simba kufeli ni Mo. Mtumio wa kwanza.
Mo anahusika Simba kufeli.
Mtumio wa kwanza ni Mo. Na tuma yake kutokuweka hela. Na ndio maana akasemaje hela naweka, kwa hiyo anatuma. Umeelewa? Mtumiwa wa kwanza ni Mo, timu kufeli mtumiwa ni Mo. Mara nyingi timu ikifeli ni ukata nini wa pesa. Ndio maana tajiri kaja kusema mimi nimefanya nini? Naweka hela, kwa hiyo Mo tena ana nini? Shutuma. Tunageukia watendaji na wasimamizi wa pesa ambao Mangungu pamoja na jupo lake wao ndio wasimamizi wa Simba ili ifanye vizuri. Kama pesa imetoka, kwa nini Simba ifanye vibaya?
Mandala, kwa namna ambavyo tajiri kwamba kuna watu wanamkausha
Nyinyi kuna vitu hamvielewi. Bosi wa Simba ni Mangungu, nyinyi kitu msokejua.
bosi wa Simba.
Ni Mangungu. Yule ndio bosi wa Simba. Ndio mwenye Simba yake.
Mo kazi yake ni kutoa pesa, ni mwekezaji. Kwa hiyo kazi ya Mo ni kutoa pesa na kuingiza pesa kupitia udhamini na uwekezaji wake wa timu. Unaelewa vizuri? Mo kaja kujibu shutuma kwamba anazoambiwa yeye hatoi pesa. Hajaja kusema anaingiza shingapi au anapokea shingapi. Kasema tu natoa pesa, nilitoa kiasi hiki na hiki. Lakini anatoa kwa sababu yeye ni mwekezaji na mdhamini wa Simba, unavyoona zile logo kwenye jezi. Kwa hiyo kaja kutupa tu kithibitisho mimi natoa. Kazi yake sio kufukuza kiongozi. Wala kazi yake yeye wala sio kuja kumnani. Ila kaja kutuhabarisha kwamba hela anaweka. Mkutano mkuu ndo anakuja kufukuza viongozi wanaofanya mabaya. Unaelewa vizuri? Sio Mo.
Kwa watu wameshindwa kuelewa hiki kitu.
Kwa hiyo Mo kashathibitisha hela nimeweka. Maswala yanakuja kwa viongozi hawa wengine. Je, hela inaenda wapi? Unaelewa vizuri? Watu wanajitetea kwamba tajiri anaitelekeza timu. Watu wanajitetea kwamba bosi anaitelekeza timu, atembei na timu. Kazi ya tajiri sio kutembea na timu.
Badala uone kwamba kutakuja kuwa na mchanganyiko mbeleni. Tajiri anasema katika hizo bilioni 87 kuna bilioni 22 zipo nje ya utaratibu. Hii inaleta tafsiri gani kwa Mo Dewji? Endapo kama Simba atampata mwekezaji mwingine, hii itakuja na kutoa pressure mbeleni kwamba Mo akija kudai pesa zake.
Nilishawahi kusema, mimi nishawahi kusema kwa kitu, Mo anaidai Simba.
Mo
Anaidai Simba, sisi tunaenda tu hatujui. Kwa sababu hela anazozitoa nyingi zipo nje ya mkataba wetu. Mchakato bado hujakamilika. Umeelewa? Mo akiamua kuidai Simba anaidai. Umeelewa vizuri? Japo ana matangazo, japo ana mabango kaeka katika jezi yetu, lakini kwa calculation anaidai Simba. Tusifiche madhambi yetu kumtupia mtu mzigo, si ndio? Uongozi wa Simba unatakiwa usimamie timu, timu isimamiwe. Tunaona hapa kuna aina mbili ya uongozi umepita. Kuna uongozi wa kwanza ambao bilioni 87 ukigawanya mara mbili unapata bilioni 43.5. 43.5 ni uongozi wa kwanza, awamu ya kwanza, miaka minne ya kwanza, ambao kitathmini ile hela ina matunda imeleta. Simba imechukua ubingwa misimu minne, imechukua FA mara tatu, Ngao ya Jamii robo finali mara tatu, Simba imetoka nafasi ya 80 hadi nafasi ya 10. Umeelewa? Matunda yake ambao ukipiga calculation za asilimia unapata asilimia 80 ya mafanikio, asilimia 20 timu imefeli. Kwa sababu lazima kwenye maisha kuna faida na hasara. Je, naangalia hasara kubwa au faida kubwa? Kwa hiyo tunapomsema Mangungu sio kama ana faida, faida anayo. Timu imecheza fainali ya CAF. Na ndio maana calculation kwa ujumla faida na hasara za Mangungu au kwa asilimia za mafanikio 43 akina Mangungu haijachukua ubingwa wowote, haijachukua kombe la FA lolote. Ila timu imecheza fainali ya CAF na robo fainali mbili, ambao kicalculation katika asilimia, si ndio? Unapata mafanikio asilimia 20, kufeli asilimia 80. Si ndio maana yake? Hapo tunatumia tu hesabu za kawaida za darasa la pili. Hapo tumetumia tu za kujumlisha na kutoa. Hiyo la pili haihitaji utumie sio elimu kubwa.
Bandala hii itakuja kuleta shida mbeleni kama Mo Simba itapata mwekezaji mwingine, Mo akihitaji kuondoka kudai pesa zake, kuna namna italeta shida.
Ujue Mo anaweza kweli akaondoka na Mo anaweza kweli akadai pesa zake, lakini hatujui Mo anaipata faida gani kupitia Simba. Pia na hatujui haya mambo ya mahesabu, mambo ya mahesabu ya Simba. Hatujui Mo anaongeza shilingi ngapi. Ila sisi tunachotaka kujua, kama tajiri anatoa hela, kwa nini Simba ifanye vibaya? Kama tajiri pesa anatoa, kwa nini Simba ifanye vibaya? Swali kubwa, big question. Tusiaminishe umma, maana kuna watu sasa hivi wanaanza kuaminisha umma kwamba eti Simba malengo yetu sisi kufanya vizuri klabu bingwa, si shirikisho, si FA.
Ila si ndani ya ligi kuu,
Ndio kauli nyingi nazoona zinazotembea. Klabu kama ya Simba duniani, klabu yoyote, target kubwa ya klabu ni kuchukua kikombe duniani, kiwe cha ndani, kiwe cha nje, kiwe cha pembeni.
kikombe cha ndani.
Klabu target kubwa ni kuchukua kikombe, si ndio? Sio niambie eti target yetu sisi kucheza robo finali, si kufanya vizuri kimataifa. No. Kule ni hatua. Hivi unaelewa mafanikio? Hivi watu wanashindwa kuelewesha mdogo wangu mafanikio na hatua. Mafanikio kufanikisha kitu unachokipambania kukipata ndio mafanikio. Ila kukaribia mafanikio ni hatua. Simba sisi tunapiga hatua kubwa kimataifa, lakini sio mafanikio. Misimu minne tumekosa mafanikio, ila tumepiga hatua kubwa, tumecheza fainali ya CAF. Hatua kubwa, tumecheza fainali ya CAF, ila hatujafanikiwa. Yaani kufanikiwa ni kufanikisha kile kitu unachokipambania.
Hatujachukua si kombe chochote, hatujafanikiwa, ila tumepiga hatua kubwa. Tusiaminishe jamii eti malengo ya Simba makubwa kufanya vizuri kimataifa. Timu kubwa kama Simba nafasi ya 5 Afrika, sio timu ya kupambania eti si kufanya vizuri kimataifa, timu ya kuchukua vikombe.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.